Na wema wako. Umetujalia tena neema siku ya leo kuikaribia madhabahu yako kwa tafakari ya neno tena asubuhi ya leo. Ninajua Mungu umetujalia watoto wako wengi ambao inawezekana leo hawajaenda kazini, wapo nyumbani pamoja na familia zao. Tupe hii neema na hiki kibali cha si tu kubaki nyumbani, lakini pia kuwa na muda na wewe Mungu katika kutafakari, kujifunza, lakini pia na kuomba. Ninapageuza mahali popote tunapofuatiliwa na kusikilizwa kwa namna yoyote kuwa madhabahu yako, ili damu yako ikatuatamia na kutufunika. Nasi kwenye maskani yako hii Mungu, tutumie kama vyombo vyako kuzinena siri zako waziwazi. Tupe neema na kibali kwenye moyo wa mtu mmoja, ili Mungu apate kusikia na kuelewa kila ambacho umekikusudia tena asubuhi ya leo. Tunaachilia ratiba zote katika madhabahu yako tunapoanza na kumaliza, lakini kipekee tunakomboa ardhi, anga, bahari na kuzimu vikanyamaze kimya, bali cha kwako kipate kibali na nafasi. Sema nasi, tuko tayari kukusikiliza. Anza nasi na ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu tunaomba, amen. Wale ambao tulikuwa nao ile siku ya Ijumaa, niliwaambia tulikuwa tumeweka break kwa muda mrefu kidogo, vipindi karibia vitatu ama vinne, hatukuendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema jifunze kumtolea Mungu pasipo kujionea huruma. Ama unapotoa, jifunze kutoa bila kujionea huruma. Watu wengi tumekuwa tukitoa kwa kujionea huruma tukidhani ni hekima, kumbe tunageuza tendo hilo kuwa unyimi mbele za Mungu, na hilo limefunga baraka zetu nyingi sana. Kuna mahali tumeshindwa kuvuka, kuna viwango tumeshindwa kufikia, si kwa sababu Mungu hawezi na haoni, lakini tumeshindwa kuonyesha uaminifu kwa kiwango cha kuaminika kwetu ambako Mungu ametuamini. Kwa tuliainisha vitu kadhaa, lakini Ijumaa nilianza kukueleza kwamba wakati sisi tunajionea huruma katika mfumo wa kutoa sadaka zetu, tukiambatanisha na malalamiko na manunguniko, wako wenzetu waliovuka hapo, waliotutangulia na waliopo kwenye kizazi tulicho nacho, ambao wanatoa kwa moyo, ama walitoa kwa moyo, walitoa kwa kumaanisha, walitoa kwa bidii na walitoa kwa moyo wa kupenda. Tulisoma hiyo kutoka Kutoka 25 mstari wa 2, wakati Mungu anamwambia Musa, utanitwalia sadaka ama utanikusanyia sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda kutoa. Nilikuainishia vitu kadhaa kwenye hiyo kona ambavyo ninatamani niviainishe leo kama marudio kabla sija kupeleka kwenye kipande cha leo. Nikasema wakati Mungu anamwambia Musa akusanye sadaka kwa wale watu tu walio na moyo wa kupenda, haimaanishi Mungu alikuwa hajajua ya kwamba wako matajiri wenye uwezo mkubwa, wako masikini wasiokuwa navyo ama walio na vitu vichache. Lakini kipaumbele chake kilikuwa ni mtu ambaye ndani yake moyo wake wampa kupenda kutoa. Sasa nilikuainishia mambo kadhaa, nikasema wako watu waliokuwa matajiri, waliokuwa na uwezo wa kutoa mara moja kile kilichokuwa kimekusudiwa na Mungu kukifanya kupitia sadaka zao kingeweza kutendeka. Hawakutoa si kwa sababu hawakutaka, ila ndani yao walikosa moyo wa kupenda kutoa, kwa walibaki navyo. Lakini nikakwambia wako maskini waliokuwa na vichache, na wao walikosa kutoa, si kwa sababu walishindwa kutoa vile vichache walivyo navyo, lakini ni kwa sababu walikosa moyo wa kupenda kutoa. Nikakwambia kinyume chake, wapo matajiri wenye uwezo waliokuwa na moyo wa kupenda kutoa, walitoa tena kwa kumaanisha. Lakini pia wako masikini waliokuwa na vichache, kwa kule kuwa na moyo wa kupenda, na wao hawakujali umasikini wao, hawakujali wamebakiwa na nini, walitoa vile vichache vyao. Yamkini hawakubakiwa na chochote ama walibakiwa na vichache sana, lakini walitoa kwa sababu walikuwa na moyo wa kupenda kutoa. Nikakwambia tulio wengi tunapenda kutoa vichache, Tunatoa kwa kujionea huruma. Hata tukitoa tunalalamika na kunung'unika kupita maelezo, kitu ambacho kwenye mfumo wa utoaji ni kibaya sana. Kwa nini nilikwambia palipo na sadaka pana ibada, na palipo na ibada pana mwenye ibada, yani Mungu ambaye anashuka kwenye eneo hilo. Hatumi malaika penye sadaka. Kama Mungu anashuka mwenyewe, uwe na uhakika chochote kilichoambatanishwa na moyo uliotoa sadaka kinabebwa na Mungu saa hiyo. Kwa hiyo kama sadaka yako imeshikamanishwa na malalamiko na manunguniko, uwe na uhakika yatabebwa hayo pamoja na sadaka yako. Na ndio maana nilikwambia kuna watu tumekuwa tukitoa tumekwama, sio kwa sababu Mungu hawezi, lakini tumeshindwa kujua asili iliyoko kwenye utoaji wa sadaka, kwamba palipo na sadaka pana ibada na Mungu anashuka hapo. Na ndio maana nilikutahadharisha nikasema, ukiona ndani yako husikii moyo wa kutoa, unasikia kulalamika na kunung'unika, unasikia kutoa kama mzigo, acha usitoe. Kwa nini? Hicho kilichoko ndani ya moyo kitaleta matokeo. Biblia kwenye Efeso, huo mstari sikuandaa, lakini ndani yangu ninasikia ndani yangu kusema. Kwenye Efeso anasema, ahimidiwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na mazito kuliko haya tuyaombayo na tuyawazayo. Watu wengi wanadhani Mungu anajibu tu maombi, anajibu hata yale unayoyawaza. Unawaza nini unapokuwa umebeba sadaka? Unatamka nini unapokuwa umeshika sadaka? Ujue hicho umekishikamanisha na sadaka, na kama penye sadaka pana ibada, maanake umekishikamanisha na ibada, tarajia kupata matokeo. Na ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo ningekutahadharisha, epuka sana kuwaza ama kutamka vitu usivyovitaka wakati wa utoaji wa sadaka. Hivyo ni vitu ambavyo tulikuwa tumejifunza siku ya Ijumaa. Niruhusu tena leo nikusogeze mbele kidogo. Bado tunaangalia namna ambavyo unapaswa kutoa pasipo kujihurumia. Angalia, anasema si tu kwamba watu walitoa kwa moyo wa kupenda. Tuko pale bado kwenye Kutoka 25 mstari wa pili. Labda kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, ngoja tusome huo mstari, japokuwa leo nilitamani nisogee mbele zaidi. Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Ninalenga mstari wa pili, lakini wacha tusome na wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Ukisoma kwa Biblia ya toleo ya tafsiri ya Neno, imetafsiri vizuri zaidi kuliko huku. Naona kuna namna ambayo huwezi ukaelewa haraka sana. Hapo hapo 25 mstari wa kwanza na wa pili, lakini nasoma kwa toleo ama kwa tafsiri ya Neno. Anasema, Bwana akamwambia Musa, waambie Waisraeli waniletee. Kula anasema wanitwalie, huku anasema waniletee sadaka. Anaendelea kusema utapokea sadaka kwa niaba yangu. Hicho kipande nilikieleza vizuri sana, nikasema tafsiri ya huo mstari kwa niaba yangu, maana yake tunapotoa sadaka hatutoi kwa kanisa, hatutoi kwa wachungaji, hatutoi kwa wazee wa kanisa. Jicho lako na msimamo wako ukiwa hivyo, kuna vitu utavikosea, kuna vitu utavimisi kwenye huo mfumo wako wa sadaka. Nilikwambia unapotoa sadaka yako, jicho lako la ndani limuone Mungu mbele yako, hata kama kikapu kimeshikwa na mzee wa kanisa. Jifunze kutoa kama kwa Bwana, sio kama kwa kanisa. Nizungumze kitu kigumu zaidi hapa. Atoae baraka sio kanisa lako, sio watumishi wako, ni Mungu kupitia kanisa na watumishi wake. Umeelewa vizuri hiyo sentensi? Na ndio maana hapa anasema hivi wanilete sadaka, utapokea sadaka kwa niaba yangu. Kwa niaba yangu, maana yake yeye sio destiny, sio hatima ya kile tunachotoa. Yeye ni kwa niaba. Anaendelea kusema kwa niaba yangu, kutoka kwa kila mtu ambaye moyo wake wapenda kutoa. Nilitaka uone baadhi ya hivyo vitu kwenye hiyo tafsiri ya kutoka kwenye hiki kitabu cha Biblia kwenye toleo la Neno. Kwa hiyo anasema bali hawa watu walitoa kwa kumaanisha, sio tu moyo wa kupenda waliokuwa nao, bali walimaanisha kutoa Mpaka vikazidi. Ngoja nianzie juu kidogo. Manake jambo la kwanza, hawa watu walikuwa na moyo wa kupenda. Jambo la pili, walitoa kama kwa Mungu. Jambo la tatu, walitoa kwa kumaanisha, na hilo likasababisha watoe mpaka vikazidi. Anasema kwa kule kuwa na moyo wa kupenda, wakatoa mpaka vikazidi malengo, vikawa zaidi ya matarajio. Sasa leo nilitamani nikusogeze mpenzi msikilizaji wangu kwenye kipande hicho hicho mbele kidogo, tuone kutoa mpaka vikazidi. Hapo hapo kwenye kitabu cha Kutoka, tuende mbele kidogo, ule mlango wa 36. Ninawinda mstari wa 7 peke yake, lakini kuna vitu vya msingi sana ambavyo leo nitaviainisha kabla ya Ijumaa kusema kile kilichoko kwenye mlango wa 7. Kwa hiyo kama unaandika Kutoka 36 mstari wa kwanza mpaka wa 7, mistari 7 ya kwanza Kutoka 36. Kama uko karibu na Biblia kwako, fungua. Kuna vitu huko ndani ukivisoma kwa utulivu, kwa jicho la kujifunza, utaona kitu cha ziada sana. Biblia inasema hivi: basi Bezaleli na Oholiabu walitenda kazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima. Nataka uone vitu vingi vilivyoko ndani ya huu mstari. Anasema na watu wenye moyo wa hekima. Kwa kama Biblia kwako naweza ukapigia mstari hilo neno, pigia hilo neno moyo wa hekima, ambaye Bwana ameutia akili. Kwa hiyo tuna hekima, tuna akili. Tatu, anasema na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana alivyoagiza. Nilichotaka uone, tunaona kile kilichotiwa ndani ya huyu mtu, ndani yake, ili kutumika kwenye maskani ya Bwana. Nitaifafanua vizuri. Hebu tuende mstari wa 2. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Angalia, moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo ndani yao kulikuwa na moyo wa akili, lakini pia kulikuwa na namna ambayo moyo wao uliwahimiza kuifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo walifanya kwa hiari, kwa ule moyo wa akili uliokuwa ndani yao. Nitakufafanulia vizuri baadaye. Angalia mstari wa 3. Nao wakaipokea mikononi mwa Musa matoleo yote ambayo hawa wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi. Kumbuka mstari wa 25 anasema wakusanye sadaka kwa wale watu walio na moyo wa kupenda kutoa. Sasa hapa anaainisha namna ambavyo hawa wa Israeli waliposikia ule wito, halafu na kile kilichowagusa ndani ya mioyo yao kufanya. Anasema wakayaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wafanye, kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Hawakutoa siku moja kama ambavyo sisi tunafanya. Wanasema kila siku asubuhi. Lakini nini kilichowasukuma? Moyo wa kupenda, moyo wa kujali, moyo wa kumtanguliza Mungu, moyo wa kumthamini Mungu. Angalia mstari wa 4. Na hao watu wote wenye hekima walitumika katika kazi yote ya mahali patakatifu, wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akifanya. Hapa ninatamani tuainishe taaluma ambazo watu wanazo. Haujapewa hiyo taaluma ili ikupe mshahara peke yake. Bahati mbaya ndio mtazamo wetu, lakini ndio maana tumefeli sana katika mambo mengi. Nitaifafanua vizuri baadaye tutakapoingia darasani. Wacha tusome tumalizie hiyo mistari. Angalia mstari wa 5. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza tu ifanye. Sio kama naona hiyo sentensi. Maana yake hawa Oholiabu pamoja na mwenzake walikuwa wamepewa kazi ya kuhakikisha kwamba wanaifanya kazi ya kujenga maskani ya Bwana, kujenga mahali pa Bwana, kujenga patakatifu pa Bwana. Ingekuwa Kiswahili cha sasa tungeambiwa ni mainjinia waliopewa kazi ya kujenga hekalu. Sasa angalia, walipotoa tangazo kwa Wakristo kwa habari ya ujenzi, anasema wale watu wakatoa tena kwa kuzidi yale matarajio.
Kiswahili tulichokizoea, yalizidi malengo waliokuwa wanatarajia kwa ajili ya ujenzi. Mathalani ni jengo la milioni 100. Hawa watu wametoa, imevuka milioni 100, inaenda milioni 150 mpaka 200. Wakarudi kwa Musa, akaambia, mzee, lile tangazo tulilolitoa la kwamba watu walio na moyo wa kupenda kutoa watoe, wamekuwa wakitoa kila siku asubuhi, hawachoki. Ningekuongeza na lingine, hawalalamiki, wametoa vimezidi. Tulikusudia kuwa na milioni 100, imeenda milioni 150. Tulikusudia kuwa na milioni 600, imeenda milioni 650 na juu zaidi. Sasa angalia mstari wa 6. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, wasifanye kazi tena. Haleluya! Kiswahili kizuri, walisitisha tendo la kuendelea kutoa kwa walioko getini, wanaokuja nyumbani na wanaojiandaa kutoa, ikapigwa mbiu ya kwamba inatosha. Sijui kama unapata picha ya hicho kitu ambacho ninakiona kwenye hiyo kona, ya kwamba walitoa vikazidi, ilibidi ipigwe mbiu. Ni mara ngapi imetokea kanisani kwako imepigwa mbiu ya kwamba inatosha? Badala yake kila wakati tumekuja tunakuwa tunahamasishana, tunakumbushana, na wengine wamefika mahali wanajifanya hawapo, na wengine wanahama makanisa mpaka atakapoisha kujenga. Hawa watu waliokuwa na moyo wa kupenda walitoa kwa kumaanisha, walitoa kwa kujikana, walitoa bila kujionea huruma, na kazi ya Mungu ikaenda kwa wepesi. Sikiliza, inawezekana hilo kanisa mnalojenga lingekuwa limeshaisha. Shida ni nini? Moyo wa unyimi, ngoja nitumie neno gumu, moyo wa ubahili, moyo wa kudhani hizo hela za kwako, hizo hela ulizonazo ni za kwako, sio za Mungu. Nilikufundisha vizuri sana siku ya Ijumaa. Sasa acha tumalizie hii mistari. Anasema mstari wa 7 sasa. Ngoja nimalizie mstari wa 6. Anasema kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu, basi watu wakazuiwa wasilete tena. Sasa unaweza ukalinganisha kizazi hiki kilichokuwa kinatoa mpaka malengo yanazidi na kuzuiwa kutoa. Imewahi kutokea kanisani kwako? Mpaka mbiu ikapigwa ya kwamba hawa watu wasitoe tena. Kwa namna nyingine, jamani, mkija kesho njooni hivi hivi tuje tusifu, tuabudu, tumshukuru Mungu. Tusiwe na tendo la kutoa kwa sababu tulichokuwa tumekikusudia kimezidi. Sasa angalia mstari wa 7 ambao tutauchambua vizuri sana siku ya Ijumaa. Anasema kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vikazidi. Narudia tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kuifanya kazi hiyo yote, kisha vikazidi. Tafsiri yake ni nini? Walivuka malengo. Ni mara ngapi kanisani kwako mahali unapoabudu mmewahi kuvuka malengo? Sasa leo nilitamani nigusie vitu vichache, sijui kama muda wangu utanitosha. Angalia, ninachotamani nianze nacho leo ni kipengele cha A ambacho kina mambo yafuatayo, kwamba kumbuka, mbali na fedha na vitu tunavyovitoa kama sadaka kwa Bwana, bado kuna sadaka zingine ambazo bado kama kanisa hatujafundishwa na hatujazitoa kama sadaka mbele za Bwana. Sasa ukisoma kwenye ile Kutoka hiyo hiyo tuliyosoma 36 mstari wa kwanza na wa pili, anaainisha hivyo vitu. Sasa nataka nikutajie hivi vitu vikusaidie. Ameainisha kwa habari ya akili. Ameainisha kwa maana nyingine tungeweza kusema anazungumzia habari za ujuzi, vipawa, karama, maarifa, hekima, maono ama jicho la kuona mbali na taaluma kwa ujumla wa kwake. Hivi vitu hatujapewa ili vitupe mishahara tuishi. Na hiyo ndio tafsiri ya watu wengi, hasa Wakristo. Yaani haujapewa hiyo nafasi, hicho ulicho nacho, ili kikusaidia kupata mshahara uishi. Sikiliza, kama Oholiabu na wenzetu hawa watu wawili ambao wanatajwa kwenye hiki kipengele cha kwanza, angalia hapo mstari wa kwanza, Bezaleli na Oholiabu walipewa hiyo hekima na akili. Angalia, wakaitumia kwa ajili ya ujenzi wa maskani ya Bwana. Hujapewa ulichonacho ukitumie kwa ajili yako peke yako. Umepewa karama, kipawa, ujuzi, hekima na maono na taaluma ulionayo ili pia vitumike kugusa ufalme wa Mungu, vitumike kama sadaka yako mbele za Bwana. Ngoja nikusogeze mbele kidogo, alafu nikupe ushuhuda huu tuone kama tunaweza tukasogea. Hebu tujiulize maswali ya msingi. Tujiulize maswali ya msingi, kila mtu kwenye nafasi ya kwake. Je, ujuzi wako moja, mbili, taaluma yako, tatu, cheo chako, nne, nafasi ulionayo mahali popote pale unapofanyia kazi, inalinufaishaje kanisa au inagusaje ufalme wa Mungu? Narudia tena, jiulize swali hili kwamba ujuzi ulionao, taaluma ulionao, cheo chako na nafasi ulionayo inalinufaishaje kanisa? Ama Kiswahili cha ndani tungeweza kusema ufalme wa Mungu unaguswaje na hicho ambacho wewe unadhani kipo kwa ajili ya kukupa mshahara na kuishi mjini. Hiyo nafasi yako imeugusa ufalme wa Mungu? Huo ujuzi wako umeugusa ufalme wa Mungu? Hicho cheo chako na nafasi yako inaugusaje ufalme wa Mungu? Sasa angalia, tunatamani hicho ulicho nacho kama Bezaleli na Oholiabu vikatumika madhabahuni pa Bwana. Kuna watu fani zenu zinaweza zikatumika kwenye kanisa na watu wakavushwa. Lakini pia bei yake, huo mshahara wako unaoupata lazima pia uguse ufalme wa Mungu. Yaani usione huo mshahara unaoupata kama ni kitu ambacho wewe ndiye mwenye hati miliki kuliko yoyote yule. Niliwaambia siku ya Ijumaa, nikaambia kinachokufanya uingizwe kwenye payroll ya kampuni, taasisi ama idara unayolipwa mshahara ni uhai ambao hauna dhamana nao. Kwa tungeweza kusema uhai usiokuwa na dhamana nao ndio unaokufanya uingizwe kwenye payroll, ulipwe mshahara kwenye hilo eneo unalofanyia kazi. Uhai ulionao ndio unaokuwezesha usimamie biashara zako upate faida. Kwa hiyo huko ndiko tunakopata kipato. Sasa swali ni hili, hicho kipato chako kinaugusaje ufalme wa Mungu? Sasa kuna watu ujuzi walionao haujawahi kugusa ufalme wa Mungu, mshahara naopata hauna nafasi ya kugusa ufalme wa Mungu. Halafu mwisho wa siku unasema Mungu nisaidie, hii nafasi, cheo na ujuzi na taaluma yangu iendelee kunisaidia niendelee kuishi mjini. Haujawekwa hapo hizi ili uishi mjini peke yake. Inawezekana ishu ya kuishi mjini ni kipengele cha pili, kipaumbele namba moja. Mungu alikupitisha kwenye mchujo wa watu wengi katikati ya hiyo nafasi ili hiyo nafasi yako iguse maisha ya wengine. Swali dogo ni hili, ukigeuka nyuma kupitia ujuzi, taaluma, cheo na nafasi yako, unakutana na watu wanaotabasamu au wanaocheka ama walioguswa na nafasi yako hiyo, ama watu wanaolia. Mama moja aliwahi kuniambia, ni afadhali wakati tulipokuwa maskini mimi na mume wangu. Kwa nini? Familia ilikuwa na amani, ilikuwa na kicheko, tulikuwa tunakula chakula cha kiwango cha chini kabisa. Sasa kikutaje sikaonekana nataja chakula cha watu, chakula cha hadhi ya chini kabisa, lakini kwa tabasamu. Anasema sasa hivi tumekuwa na usafiri, tuna nyumba nzuri, tuna kila store ya kutunza kila aina ya chakula, bado kuna friji ndani, kila aina ya chakula tunachotaka kipo, ila hakuna amani. Maombi yake yalikuwa ni afadhali mume wake aliyefanikiwa ashuke chini, warudi kule kwenye umaskini kuliko kuwa na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Nikuulize swali hili moja, nafasi ulionao, cheo chako, ujuzi wako, unagusaje ufalme wa Mungu? Mbili, kipato kinachotokana na hicho unachokipata kwenye hiyo nafasi ya kwako kina nafasi gani mbele za Bwana? Nihitimishe na huu ushuhuda. Baba mmoja ambaye alikuwa ni injinia, huyu wacha nimseme, ila sitataja wa wapi, anasema, mtumishi, nilipita mahali pagumu sana kwenye kupata tenda. Wenzangu wakawa wanapata tenda tena kubwa, mimi nimekwama, sipati tenda, na ndiye muhimili wa familia. Tunasomesha watoto, tuna kodi za nyumba, tuna ada na kila kitu, kila kitu kimesimama. Anasema nikarudi mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, ni nini, wapi nimekosea? Sikuona jibu. Anasema mwisho wa siku ndani yangu nikawa kama ninanong'onezwa kwamba taaluma ulionayo Itoe kama sadaka. Mahali anapoabudu wakati huo ndo alikuwa anashughulika na ujenzi na walikuwa anatafuta injinia kwa ajili ya usimamizi wa hilo jengo. Anasema akaenda kwa mchungaji akamweleza, akamwambia, ninajua mnatafuta injinia na mimi ni injinia, najua hamjui kwa sababu sijawahi kujitambulisha. Akasema lakini ninatamani nitoe taaluma yangu kama sadaka. Unajua lilikuwa ni jambo la ajabu sana. Mchungaji akalipeleka kwenye baraza wakaliridhia. Anasema nilisimamia ile nyumba miaka 6 bure, silipwi, kama sadaka yangu kwa Bwana. Anasema mtumishi, nilipomaliza tu ujenzi wa hilo jengo nilipata tenda. Anasema ikawa kama Simioni, nikawa ninawaita na wengine, njoni huku kama hamna tenda. Nikawa ninagawia na wengine zile tenda, zilikuwa ni nyingi kupita maelezo. Nini kilileta mapinduzi kwenye taaluma ya kwake? Alipogeuza kuiweka huduma ama ile taaluma alionayo kama sadaka kwa Bwana. Swali ninalotamani uhitimishe nalo, ya kwako imetumikaje kwenye kanisa? Imeugusaje ufalme wa Mungu? Wacha tumshukuru Mungu. Tunalibariki jina lako uliye Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa kuwa kila wakati na kila saa wewe umekuwa mwaminifu sana kwetu. Hatuna uhakika juu ya uaminifu wetu kwako. Uzima, uhai, afya, mali, taaluma, vyeo, nafasi zetu, vyote hivyo ni kengele inayotukumbusha ya kwamba wewe Mungu ni mwaminifu kwetu. Umetukumbusha asubuhi ya leo kwamba huo uaminifu kwenye hizo kona zote si bure. Kuna lengo lilolikusudia ili tuuguse ufalme wako. Bahati mbaya tukishafanikiwa huwa tunadhani ni akili zetu. Tukifanikiwa kusoma tunaanza kutaja walimu, tunataja shule, tunataja vyuo, tunataja na kila kitu. Tunasahau ya kwamba ni wewe. Na ndio maana hata unapotupa nafasi hatukutaji wewe, tunataja connection zilizotupa hiyo nafasi. Tusaidie, tujalie neema na moyo wa utulivu, tujue ya kwamba umetupa ili tuguse ufalme wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220.